Baada ya kaimu mtendaji wa Baraza la Sanaa Taifa BASATA Matiko Mniko kuwashauri Diamond Platnumz na Zuchu kwamba wafanye marekebisho ili ngoma yao iendelee kuchezwa baada ya kufungiwa, msanii Zuchu kutokea WCB na yeye ametoa jibu lake kuhusiana na hichi kinachoendelea kwa sasa baada ya kufungiwa video ya ngoma yao hiyo ya Mtasubiri na TCRA pamoja na BASATA. Nikinukuu huu ujumbe ambao ameandika Zuchu kupitia peji yake ya Instagram, ameandika kwamba huu ndio mauti wa tasnia hii unapoanzia. Sijui nielezee vipi hisia zangu zisipokelewe kwa heshima ya kutosha na utii bila kuchukuliwa kama mjeuli, ila kwa hili mmetuonea. Sisi ni vijana tunaotafuta riziki bila ya kuchoka, lakini pengine wazazi wetu BASATA Tanzania mmekuwa mstari wa mbele kutuvunja nguvu mbele ya jamii bila kujali hisia, muda, vipaji na uwekezaji unaofanyika. Hapo awali mlitoa mirabaha, wasanii wa WCB hatukunusa, wakati kitakwimu za namba, mauzo na ufanyaji vizuri katika chati zote kasoro yenu nyinyi BASATA na COSOTA. Nini shida wazazi wetu? Inawezekana vipi? Kisha hapo tunalaumiwa kwa kutoshiriki tuzo. Ni wazi kuwa hii imekuwa wazi sasa kama mamlaka ya sanaa inafanya kazi kupinga juhudi za WCB, lakini pengine hii hasira mnayoipandikiza juu yetu tunahitaji kwa mafanikio chanya yetu na mashabiki zetu wanaotupigania. Mwisho niseme kazi endelee, mashabiki zetu. Mabosi zetu mtusamehe sana kwa kero mnayokutana nayo, haiko mikononi mwetu. Wenye mamlaka washasema sisi ni nani. Tuwe na subira na msituache, maana nyinyi ndiyo kimbilio letu la mwisho. Nawapenda sana, sikukuu njema, kazi endelee. Hii ndo comment aliyoachia Zuchu kutokea WCB baada ya taarifa za kufungiwa kwa video yao ya Mtasubiri ambayo amefanya na Diamond Platnumz. Wewe una comment gani kuhusiana na hichi kinachoendelea kwa sasa mitandaoni kuhusiana na hiyo video na kufungiwa kwake? Mimi hapa naitwa Shineda himself au Shineda Infos on Instagram.